Kuungama na kifo cha viongozi hao kumekuwa kama kukwea mlima kwa viongozi wa nchi hii. Viongozi waliofika hapa nyumbani kwa Profesa George Saitoti kuomboleza na familia yake. Miongoni mwao alikuwa Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga. Marehemu Saitoti alikuwa mwandani wa rais na amekuwa waziri katika tamu zote mbili za Rais Kibaki.
And all of us, whatever we are called upon to do, is to carry out the job that he was dedicated to implementing.
What we want to do is to appeal to our fellow Kenyans to desist from apportioning blame and wait for the outcome of investigations which have already been instituted by the government.
Many times the speaker's position can be very lonely, but in Professor Saitoti, I found a friend.
Wenyeji wa eneo bunge la Kajiado Kaskazini ambako marehemu Saitoti alikuwa mbunge, vilevile walikutana katika makao makuu ya mkuu wa wilaya hiyo huko Ngong kwa shughuli ya maombi.
Tunasema tumepoteza baba, tumepoteza mzazi ambaye alikuwa anatuangalia kila wakati.
Uchunguzi tunaomba ifanywe kabisa ndio tuweze nasi kuridhika.
Maombolezi vilevile yaliendelea nyumbani kwa waziri msaidizi marehemu Orwa Ojode, mamake marehemu akiwa amesafiri kutoka eneo bunge lake la Ndhiwa hadi hapa Nairobi kuomboleza. Rais Mwai Kibaki, makamu wake Kalonzo Musyoka na waziri mkuu Raila Odinga wakiandamana na wabunge wengine vilevile wametembelea nyumbani kwa marehemu Orwa Ojode jioni hii. Rais Kibaki hapo jana alitangaza siku 3 za kuomboleza vifo vya viongozi hao pamoja na walinzi wao wawili na rubani na msaidizi wake. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.